Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ikhwatuna al-akarim, ayuha al-a'izza al-kiram, ayuha mushahiduna wa mutabi'u jam'iyyati Taqwa al-khairiyya inama kuntum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Min huna wa ma adraka ma huna, innaha qaryatu Nyandwala fi muhafadhati Shinyanga. Zurnaha al-yawm. Leo wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa taasisi ya Taqwa Charitable Foundation popote mlipo, amani iwe juu yenu. Leo tupo katika kijiji cha Mnyandwala, mkoa wa Shinyanga, Usukumani. Alhamdulillah, baada ya kuona klipu ya ndugu zetu hawa ambao wamesilimu kuingia katika dini ya Kiislamu na kuonesha hamasa yao kubwa ya kutaka kupata nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na juhudi zao ambazo wamefanya mpaka hapa walipo. Klipu hii imetufikia katika taasisi yetu na tumefanya ziara ya mguu kwa mguu mpaka katika kijiji cha Mnyandwala. Hakika ni kijiji hasa. Popote pale mlipo ndugu zangu Waislamu, tumieni fursa hii kuweza kutoa mlicho nacho kuwasaidia ndugu zetu. Hakika nyumba bora duniani ni nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni nyumba za Mungu. Hakika nyumba bora duniani ni nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na fadhila kubwa kwa yule ambaye atakayetoa mchango wake kuweza kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zetu hawa wamesilimu, wameingia katika dini ya Kiislamu, lakini mashaallah wana hamasa, wameipenda dini, wanahitaji msaada wako wewe ambaye unatazama muda huu. Kwa hiyo tumekuja kuhakikisha, na alhamdulillah tupo leo na jana tulikuwepo usiku. Watu wanahitaji fadhila, watu wanahitaji msaada wenu nyie ambao mnatazama kupitia taasisi yetu ya Taqwa. Leo taasisi ya Taqwa Charitable Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Said bin Saif Al-Harithi tumefika hapa na kuweza kuongea na ndugu zetu. Alhamdulillah, wakina mama wapo na wazee na watoto na wajukuu, wote hawa wameingia katika dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Kwa hiyo tunatangaza kwamba wameipata taasisi ya Taqwa na tumesitisha michango yoyote. Taasisi itasimamia jambo hili mwisho, mwanzo mpaka mwisho, kukamilisha msikiti huu, lakini pia kuchimba vyoo na lakini pia na kuchimba kisima. Baada ya hapa, nimkaribishe katika wenyeji wetu hapa uweze kutoa shukurani zao kuhusu furaha hii ambayo umeipata, kushukuru taasisi yetu na wadhamini ambao wamepitia taasisi hii kutoa mchango yao kuweza kusaidia katika mambo ya dini. Ndugu yangu, karibu jitambulishe jina lako na utoe shukurani zako katika taasisi yetu.
Mi kwa jina anaitwa Samson John. Naishukuru taasisi ya Taqwa kwa kutuunga mkono kwa kutukamilishia ujenzi wetu wa vyoo na kisima ituchimbie. Naomba sisi mpaka leo hapa tulipo hapa hatuhitaji mchango wa aina yoyote. Kuanzia sasa hivi tasimamia yenyewe taasisi ya Taqwa mwanzo mwisho ujenzi wa hii.
Msikiti, ujenzi wa msikiti.
Tunashukuru sana kwa kutuunga mkono kwa hilo. Asante sana.
Barakallahu fikum. Na hapa tuna mama yetu. Mama yetu hapa mashaallah ndio chairman, ndio mwenyekiti wa mambo haya yote. Mashaallah, na wajukuu na mabinti na watoto. Huyu mama mashaallah ana hamasa kubwa. Ana hamasa kubwa sana katika dini ya Kiislamu. Ndio anafanya harakati zote hizi na mashaallah innaha laha qissatun ra'i'a jiddan. Laha qissatun ra'i'a jiddan wa huwa sababu fi islamiha. Naqusuha lakum lakin laysa al-yawm. Kwa nimkaribishe kidogo naye atoe shukrani kidogo juu ya jambo hili la furaha kupata taasisi kama hii na kuweza kukamilisha ujenzi wa msikiti na vyoo, lakini pia na kisima. Mama, unasemaje na una furaha kiasi gani juu ya taasisi yetu ya Taqwa?
Salamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nina furaha sana kwa kunipokea kwa ujenzi wangu wa msikiti
na msikiti.
wa Taqwa,
Naam.
taasisi ya Taqwa.
Naam.
Nashukuru sana, wafuatie ujenzi wamalize, sihitaji tena msaada mwingine, mchango wa kuchangiwa.
Naam.
Nimepata wadhamini wa hapa wa kujenga msikiti wangu na kunichimbia choo na kuchimba kisima za maji.
Naam.
Namshukuru Mungu kwa kunisaidia kwa hilo, kwa sababu nilikuwa nahangaika na wachukuu wangu kwenda msikiti mbali.
Mashaallah. Naam.
Na Na furaha sana, Mungu namshukuru anisaidie na Uislamu wenzangu kwa wito huu, na washukuru sana.
Na Mashallah, kama mnavyosikia ndugu watazamaji, hakika ni furaha kubwa kwa sababu hapa tulipo ni ndani ya kijiji, ni ndani ya kijiji ambacho hakina huduma yoyote, si msikiti wala si hospitali wala sio chochote. Wanatumia masafa marefu kwenda hospitali, kwenda sokoni, kwenda wapi. Hapa ni katikati ya kijiji. Kwa hiyo ni fadhila kubwa kuweza kuchangia chochote na kuwasaidia ndugu zetu Waislamu hawa. Kama mnavyoona kuna watoto hapa wanahitaji ibada, wanahitaji kujua Uislamu, wanahitaji kujua dini yao. Kwa kweli ni fadhila kubwa sana na tunawashukuru sana wahisani wetu kupitia taasisi yetu ya Taqwa min huna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
أيها المشاهدون الكرام ومتابعو جمعية تقوى الخيرية حيثما كنتم. Nimeongea na wanakijiji kwa kweli kijiji cha Nyanduala, Usukumani, mashallah, wana shida ya maji, changamoto ya maji ambayo imekuwa ni kero katika kila mahala. Sasa naomba kidogo aelezee changamoto ambayo iko hapa ili wahisani wetu kupitia taasisi yetu waweze kudhamini tupate hata kisima kimoja au viwili, waweze kuwasaidia ndugu zetu Waislamu, lakini pia wa kijiji kizima. Mama, karibu najitambulishe na uiombe taasisi yetu ya Taqwa waweze kuletea huduma ya maji kwa niaba ya wenzako na kijiji kizima. Karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Fatuma Juma. Yaani tunaomba msaada wa maji, tunahangaika sana maji huku. Huku ni mbali na kijiji, tupo porini, kati ya porini. Yaani tunaomba sana mtusaidie maji, tupatie hata masima mawili, yawe wanajisaidia sana, tuwe tunapata maji. Tunaomba sana yaani mwe mnatutembelea mara kwa mara huku. Yaani mtutembelee, mtutengenezee na msikiti wetu, yaani tupate msikiti. Yaani tunahangaika kwenda Kolandoto mpaka upate usafiri. Basi ishara.
Asante sana mama.